Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana maoni ya watu bwana. Wameweza kudondosha baada ya Mwijaku kuwa amemwandikia dada yake ambaye ni Hamisa Mobetto ujumbe mrefu kwelikweli kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba anampatia pole. Anampatia pole kwa sababu anapitia mitihani migumu sana.
Sana.
Anatukanwa na nini, anachambwa na nini, lakini anasema kwamba Mwijaku anamalizia kwa kusema kwamba basi nakutakia uwe katika mahusiano mema. Na hapa malizia kabisa hapa ujumbe mzuri sana. Anasema kwamba ukawe jasiri na usikate tamaa. Mungu bado hajapuliza kipenga, na kuombea ndoa yako ikawe ya amani.
Eh?
Na kuombea ndoa yako
ikawe ya amani.
Anasema kwamba nakuombea ukawe na mahusiano serious yatakayokupeleka katika ndoa takatifu. Unaona? Baada ya kuandika vile, naona comment za watu hapa ndo nyingi sana ambazo tumeamua tuje tukusogezea mwanafamilia wa Together Online. Anasema kwamba binadamu tu mavumbi na tutarudi mavumbini. Pesa na vitu vya thamani tutaviacha hapa hapa duniani. Kikubwa kuishi na watu vizuri. Huwezi jua unayemchukia ndiye atakaye kuzika vizuri. Anasema kwamba nakukupikia vile vile. Hao mabesti zako wataka pembeni kuogopa kuchafua viatu vyao.
Kwamba tupo sisi ni mavumbini na mavumbini tutarudi, tutarejea. Kwa hiyo inabidi tuishi kwa amani na upendo hapa duniani, kwa sababu unakuta wale watu ambao wanakubali kwamba mimi huyu ndo jembe langu, mwisho wa siku hiyo siku yenyewe umetangulia mbele za hawapo kabisa, lakini yule ambao unamchukia ndio atahusika kukuhifadhi vizuri wewe. Ujumbe mzuri sana.
Huyu mwingine anasema kwamba Hamisa alitakiwa akae mbali na media za kichokochoko. She is young and beautiful. Angefanya yake bwana. Anasema kwamba kuna vizee vinajua kushika simu vizuri ukubwani. Basi tafran. Akasema kwamba all in all I just love her too much.
Mashabiki hao, kuna wazee wanajua kushika simu Vizuri sana.
ukubwani. Hapa anamaanisha nini hapa?
Sijaelewa mimi bana.
Au
Mama anajua kutype.
Sasa kwamba ndio mwambie Mwijaku, mwambie dada yako huyo asiseme na roho yake, kwamba ndo mwambie asiseme na roho yake mtoto wa kike kujiamini bwana, sio kung'ang'ania mwanaume kama ruba. Anasema kwamba kama ameshazaa naye na analea mtoto wake, si move on. Mbona wanaume wamejaa? Yeye kaona dunia nzima mwanaume ni dai tu. Huko ni kukosa kujiamini. Toka ameanza kuhangaika na hii familia anazalilishwa, lakini bado yumo. Anasema mwanae kwamba mwana kulitaka mwana kulitafuta. Mwana kulitaka huyu alikuwa anatakiwa andika mwana kulitafuta mwana kulipata. Sasa anaandika kwamba mwana kulitaka mwana kulipata. Anasema kwamba hebu aseme na roho yake bwana. Anasema kwamba anajizalilisha mno na bado huyo mwanaume angemthamini basi aache, kwamba huyo mwanaume angemthamini basi aachane naye, na mama yake ndio hataki kabisa awe naye, awe na mwanae, lakini lazima kuendelea kumng'ang'ania kwani amezaliwa naye. Kuzaa naye ndio imekuwa kosa. Mbona wenzie kina Tanasha wame move on? Anasema kwamba hatusikii, tuna maneno maneno sana, yeye kujipendekeza kote, lakini bado watu hawana shida naye. Anasema kwamba Haise anatia aibu sana.
Haise.
Huyu ameandika vibaya.
Lakini tumemwelewa.
Umemwelewa?
Tumemwelewa kwamba a move on. Mbona kina Tanasha wenyewe wamesha move on. Hatusikii vitu vyovyote vinavyoongelea na kuhusiana na Tanasha, kwa sababu Tanasha hataki kuongea, na Tanasha alivyo mjanja, hata akifanya interview kuhusiana na ile familia, yani anaweza kajibu short sana. Akamwambia hivi, No comment, tuende tufanye kitu kingine.
no comment.
Nimekuja kutambulisha ngoma yangu, tufanye kitu kama hiki. Unaona? Manake huenda hata jana juzi, ilikuwa ni juzi sikia nafanya interview ya Hamisa. Asingeongea kitu chochote kuhusiana na hizi historia, mara mimba tatu, mara nini, vyote vile.
Angesema no comment.
Angesema tu vitu, angeuza tu kama nikuja kutambulisha ngoma yangu, labda tuhusiane na vitu, mniulize kuhusiana na muziki na biashara yangu tosha. Umeona? Yaani mniulize kuhusiana na mambo ya fashion na muziki wangu nikuja kutambulisha. Hapo mambo yanakaa poa kabisa. Maana hata huenda hata Mama Dangote asingeibuka.
Au labda Hamisa alikuwaga na ficha kwa muda mrefu, lakini jana akaona wacha atibue.
Acha niongee ukweli. Kwamba wajue kwamba mimi niko hivi na hivi. Unajua huenda mimi nilikuwa nilichokuwa nakifikiria pia jana juzi kwamba labda Hamisa maneno ya kwamba hivi anajipendekezaga, yani kwamba mimi kwamba kuna watu wanasema kwamba ulitegesha mimba mwenyewe, ulitegesha mimba wewe mwenyewe. Kwa huenda ile kauli ndio kuna inamchoma inamuuzi kwamba mimi wanahisi mimi nijipendekeza nimpelekea mimba nijitegesha ili abebe mimba ya Diamond. Ikabidi awaambie kwamba mimi zimetoka mimba tatu za Diamond na hatujui zimetoka zikawa ni miezi mingapi. Huenda hata miezi minne, miwili, mmoja, umeona? Mimba tatu zikatoka. Kwa hiyo alikuwa anataka kuonyesha, labda alitaka kuonyesha kwamba watu kwamba mimi sio kama nitegesha, sio kama ilikuwa labda ni siku ya kwanza kulala naye, zimetoka mimba tatu. Yaani ndio tukabadilisha kupata mtoto huyu hapa. Sasa watu kumbe kuwaweka vile watu wajue ndio ikawa ni purukushani, unalazimisha ukoo.
Mwingine anasema kwamba tusisahau jamani, mti wenye matunda ndo unapigwa mawe.
Nashawahi kusema na Diamond pia.
Kwa sasa kwamba mshauri ndugu yako bwana Mwijaku ayasahau maisha ya kina Diamond kama alivyosahau kwa Majizo. Ona sasa alivyoambulia. Yaani hatakiwi hata kidogo. Kwa kweli nauma, ila Hamisa asikii. Kwamba kaambuliwa, Kaambulia kutukanwa.
Acha kaumbuliwa.
Na kuambiwa kwamba bwana wewe hutakiwi kwenye familia.
Kama unalazimisha ukoo, kwa hiyo tumeshajaa. Unafuata nini mama? Hatuhitaji sisi watu wengine, tuko fulu.
Sasa kwamba kwa kweli inaniuma sana roho ya Hamisa, hebu akae mbali tu na hiyo familia, afanye mambo yake. Mimi nasema kwamba mimi nina imani yuko mwanaume sahihi ambaye Mungu amemwandalia katika maisha yake, pamoja na udhaifu na changamoto zake, but still I love her.
Pamoja na udhaifu wake wote, lakini bado anampenda sana.
Lakini bado anampenda.
Kweli. Ni mashabiki ambao wanatia moyo. Kwa hiyo wanavyo wengi wanamshauri kwamba move on, aachane hata kuwasikiliza hawa watu hawa. Yeye afanye tu shughuli zake zingine, kama ni mambo ya fashion, kama ni mambo ya muziki, fanya muziki wako, haya mambo usiongelee kabisa. Lakini huwa haongei kiukweli. Mtandaoni unaweza kumuona ameposti mambo ya nini nini, mtoto sikafanya fanyaje. Lakini jana hiyo juzi kafunguka, lakini ndio imeleta kero watu mtandaoni, pamechafuka, ni Hamisa na tu kwa Hamisa. Watu wanaweza kufukua mambo mengi sana ya zamani. Hatari.
Hatari. Huyu mwingine anasema kwamba fanya yake bwana, Mungu yupo na yeye. Kwa sababu kwamba wewe Mwijaku, kwa nini usimkanye Hamisa? Mbona ni mrembo huyu dada? Kwa nini anajizalilisha hivi? Kwa sababu kwamba tatizo huyu mdogo wako, kwa nini hakomi kuongelea familia za watu? Hata wewe waweza badili shilingi, ingekuwa huyo ndo mkeo. Anasema kwamba mama yako, kwamba anamuongelea mama yako kwa media, je, ungevumilia? Kwamba hebu geuza shilingi, unaweza ukageuza shilingi kwamba huyo sasa ndo mkeo, alafu anamuongelea mama yako vibaya kwenye media, je, ungeshangilia? Anasema kwamba usijitoe ufahamu, aache kufanya mambo ya kitoto, wanaume ni wengi sana. Ame move on, amwachie mama Dangote na familia yake. Akasema kwamba asipoiacha hayo yajayo yatafurahisha zaidi, atacheka na sio kilio tena.
Kwa unamshauri aachane nayo kabisa hiyo familia, asiingilie kabisa, waache waendelee na shughuli zao, kwa sababu uking'aniza ipo siku atakutokea puani. Itakuwa ni kucheka sio kulia tena.
Bwana ndo hivyo, weka comment yako hapo chini na sitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.